Serikali ya Tanzania kupitia Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki imesema imepokea kwa masikitiko na huzuni kubwa taarifa inayothibitisha kifo cha Clemence Felix Mtenga, kijana Mtanzania ambaye ni miongoni mwa Watanzania wawili ambao pamoja na raia wa mataifa mengine walikuwa hawajulikani walipo tangu ilipotokea mapigano tarehe 7 Oktoba 2023 nchini Israel na katika maeneo ya Wapalestina hususan Gaza. Marehemu Clemence alikuwa ni miongoni mwa vijana wa Kitanzania wapatao 260 waliokwenda nchini Israel kushiriki mafunzo ya kilimo cha kisasa kwa vitendo chini ya mpango wa ushirikiano kati ya serikali ya Tanzania na Israel. Bado wizara hiyo haijasema chanzo cha kifo cha Clemence wala mji ambao amefia, na imesema itatoa taarifa hizo hapo baadaye. Tayari wizara imechukua hatua sahihi ikiwemo kuijulisha familia na inaendelea kuwasiliana na serikali ya Israeli kuhakikisha ya kwamba taratibu za kurejesha mwili wa marehemu nchini kwa ajili ya mazishi zinakamilika kwa wakati. Aidha, wizara inaendelea kufuatilia taarifa za Mtanzania mwingine Joshua Mollel ambaye bado hajulikani alipo tangu alipotokea mashambulizi hayo. Wizara imesema inatoa pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki pamoja na Watanzania kwa ujumla kwa msiba huu. Vile vile, wizara imesema inawahakikishia umma pamoja na diaspora wa Kitanzania ikiwemo wanafunzi waliopo masomoni nchini Israel ya kwamba serikali kupitia ubalozi wake uliopo Tel Aviv, Israel itaendelea kuwasiliana na mamlaka za Israel ili kuhakikisha Watanzania wote waliopo nchini humo wanakuwa salama wakati wote. Mimi ni Bakari Chijumba.